Dakika 42 baada ya saa 12 Afrika Mashariki. Asante sana kwa kukubali kujiunga nasi. Unatazama mdahalo mkubwa sana kuhusiana na makadamia.
All right, and we do want to continue with this conversation, but first, let us have that conversation that we do have with our farmers, because we're very keen on making sure that our farmers are growing in whichever agri sector that you are in. And we have talked to you about the support that is given by the Cooperative Bank to small-scale farmers, large-scale farmers, and farmers in cooperative societies. And this support comes in the form of various credit solutions. Now, let us speak to two categories of farmers. One farmer who probably has a tender to supply produce to a school, an institution, or a hotel, and they're expected to make this supply in bulk. You might be probably running low on cash. Saa zingine pesa huwa inapotea kidogo. You do not have to worry at all if that is the situation that you are in, because the Cooperative Bank is able to give you a loan that we call the LPO financing, which is a loan of up to 60% of the LPO amount. Yani inamaanisha you'll be able to make your supply bila kukwama. And after you have made your supply to the school, the institution, uko kwa ile process ya kungojea payment, you know how frustrating the waiting game can be. And maybe your things are getting stuck in the farmer. You do not have to go through that frustration, because Cooperative Bank once again comes through with what we call the invoice discounting, which is a loan of up to 80% of the invoice amount, so that as you wait for your payment from your supply, bado mambo yako inaendelea vizuri kwa shamba. So dear farmer, be part of a cooperative society, and at the end of the day, be sure to take advantage of the support that is given to you by the Cooperative Bank.
Kipindi cha Kenya's Gold kinaletwa kwa udhamini mkubwa wa Cooperative Bank kwako kihara moja kwa moja. Je, unadhani kwamba lazima kuwepo na bei standard ya makadamia?
Bei standard ya macadamia inafaa kuwa ndio mkulima awe akijua anangojea nini, na hiyo kitu ilipiwe farm gate, si kuwekewa. Sababu variety zetu kuna Murang'a 20, kuna Kirinyaga na kuna Kiambu, na hiyo macadamia haikuagi pamoja, yani kumachua haimachuagi pamoja. Unaona watu tukifika mwezi wa pili wanakimbilia grafted one, wanaacha ile inaitwa Tetravira. Sasa the brokers na watu wale ambao wanataka kununulia mkulima rahisi wanaendaka wanamwambia weka hii kando na iweka kando. Kwa hivyo ile kitu mimi ningesema ndio naye mfanyi biashara afungue akili yake, mkulima awekewe ni bei gani anaweza kuwekewa. Sasa unataka niseme ni kama bei gani? Awekewe shilingi 100. Lakini akiwekewa shilingi 100, either ni processor ama ni exporter, wasinunulie mkulima makadamia chini ya 100. Now competition inaingilia hapo. Kama we una order ya tani 2000 utaongezea 10. Kama we uko na tani ya 3000 utaongezea 30. Na ndio unaona makadamia ilienda ikaenda mpaka mwisho. Nut Traders Association of Kenya ilifikisha 150. Kwa hivyo bei inafaa iwekwe. Na hiyo swali wakati tumeitwa Murang'a Nokras, tulikuwa tumeitwa mkutano, hakukuwa mkulima hata mmoja. Na hiyo swali iliulizwa na madamu mmoja anaitwa Lile Dagat. Akauliza, mnataka tukitoka hapa tuweke bei? Hakuna processor aliongea. Hakuna processor hata mmoja aliongea.
Kwa nini hakukuwa na mkulima hata mmoja kwa hiyo mkutano?
Hawakuitwa, hata mimi nilikuwa hakuitwa. Na hiyo swali niliuliza. Ile statement nilisoma, niliwaambia hamukuita wakulima wenye mali. Nyinyi mmeleta watu wanajiita Macnut Association na si ya mkulima. Hiyo swali niliuliza. Nikasikia uchungu nikijua mkulima saa yote ni kutupiliwa mbali.
Did they give you an answer on why they did not invite the farmer?
Hawakupatiana answer. Hawakupatiana answer.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikiulizwa naweza kusema makadamia isinunuliwe chini ya 100. Ikitaka kwenda 200 italingana na vile soko iko.
Right.
Lakini hii miezi 6 ya waziri, and I'm telling you the truth Gena, utajionea farakano mwezi wa 4. Makadamia ndio iko nyingi. Hawa watu hawana capacity. Nimeona waziri akisema ati hao processors waliandika barua wako na capacity ya 120,000 metric tons. We don't have that tonnage in our country. Yao ni 45, yetu as Nut Traders Association of Kenya is 61.
Right.
Pengine mkulima atuambie mahesabu yake naye wanatoa tani ngapi?
All right. Muriithi, very quickly, we have seen the importance of farmers being in cooperative societies, and we've seen how it has worked for them in various agri-sector. Wakulima wa macadamia bado kuna ile trauma of what happened so very many Years ago when you were part of the Coffee Cooperative Society, hamjajiunga na cooperatives ever since. Do you think if cooperatives came back, if our farmers are sensitized well, given that cooperative societies well managed are the voice of farmers in these sittings, tutakuwa na hii shida ya mikutano inafanyika, wakulima wako represented? Unajua pia nyinyi mko scattered, hata tukitaka kuwapata tunawapata aje? Do you think it's time we started working on cooperative societies ya wakulima? Very quickly as we wind up.
That's another very good question, Gina. Right now, we are having Macadamia Growers Kenya. And what we are doing right now, we are sensitizing all the farmers in counties to form societies so that we can have the power of negotiating. In Kirinyaga, we have a society already. I'm in that society, in the board of management. And we are foreseeing a time when such problems we had. Although we are still having problems because farmers have not gone through good things in cooperative.
Okay. Asante sana Muriithi.
Because the regulators or the people who are supposed to check and know that the cooperatives are doing the right thing, wamelala.
Okay. Naomba ukatiza kwa sababu ya muda. Ngina.
All right, thank you so very much, Mr. Johnson Kihara and Mr. Muriithi, for your sentiments. Right here at Kenya's Gold, we're very keen on making sure we streamline the sector na tutawashika mkono mpaka kila kitu ifanywe vile inafaa, si ndio? At least smile, Mr. Kihara, smile. That's some good news. All right, thank you so very much for watching. We'll see you again tomorrow to continue with all matters agriculture like we always do right here at Kenya's Gold. My name is Violeta Ngina.
Asante sana kwa kukubali kujiunga nasi. Jina langu ni Emmanuel Terer. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka atatimiza ndoto.
Kenya's Gold.
Brought to you by Cooperative Bank of Kenya.